Wenye hawajui wasikie, wenye wanasahau wakumbuke. Tutasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 mwisho 10. Kijana mmoja mlikuwa shakwa tusomea Malaki 3
Tunasoma
mstari wa 8 mpaka 10.
Malaki sura yake ya 3 mstari wake wa 3 hadi 10.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 hadi 10. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema,
Lakini ninyi mwasema,
tumekuibia kwa namna gani?
Tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na zabihu.
Mnaniibia zaka na zabihu.
9. Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Maana mnaniibia mimi.
Maana mnaniibia mimi.
Naam, taifa hili lote.
Naam. Twende.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka za mili ghalani,
ili kikiwemo chakula katika nyumba yangu,
ili kikiwemo katika chakula katika nyumba yangu.
mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
na kuwamwagieni baraka
na kuwamwangilieni baraka
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
hata isiwe wakati wa nafasi ya kutosha au la.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amina.
Nasema tutafundisha, tutakumbushana kwa wale ambao wanasahau, wenyewe wajue, wenye kusahau wakumbuke. Tutasema kufuatana na sehemu ya 10. Sehemu ya 10 ya Mungu. Tumeulizana hapa, mwenye kupenda Yesu aweke mikono juu. Naona sisi zote tumenyoosha mikono ya kuonyesha kwamba tunampenda Yesu Kristo. Ndugu zangu, neno kupenda lina changamoto au lina mizizi yake, au kupenda kuna matendo ya kuonyesha kupenda. Neno kupenda lina mizizi. Nyumba huwa na msingi, na kupenda lazima kuwe na mizizi, lazima kuwe na msingi. Sababu sisi zote tunaelewa neno kupenda. Unaweza kupenda mtu lakini kuna chenye unampendea. Unaweza ukapende mtu lakini kuna kitu kimoja kenye kinatuma wewe umpende. Sisi kama tunampenda Yesu, hatumpende Yesu kwa kinywa tu, kwa maneno. Tunampenda Yesu sababu yeye ni mwokozi wa maisha yetu. Kuzaliwa kwake sisi tumesamehewa dhambi, tumeokoka katika dhambi, amekuja kutuajisha, kututenga na dhambi ili tupate uzima wa milele. Bwana sifiwe.
Amen.
Hiyo ndio upendo wa mwanadamu, kumpenda Yesu Kristo. Mungu Alituumba sisi zote wanadamu, aliumba wanyama, samaki, ndege na viumbe vingine, lakini alitofautisha sisi wanadamu na viumbe vingine. Sisi hatufanani na mbuzi, hatufanani na ng'ombe, hatufanani na tembo, hatufanani na ndege. Sisi alituumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Sababu viumbe vingine havitambue mema na mabaya. Tunaelewana? Viumbe vyote, hakuna viumbe vinatambua mema na mabaya kama mwanadamu. Sababu sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mtu wa kwanza alipofanya dhambi, Adamu, akamwasi Mungu. Sababu Biblia inasema kwamba dhambi ni uasi. Tunasikia kwetu kunasemwa waasi, waasi wanafanya hivi, waasi wale waasi walikuwa wanatumika pamoja, walikuwa pamoja wote. Wamoja wakajiondoa mwile kundi, ndio wakaitwa waasi. Wao tunasikia waasi walikuwa wanatumika mserikali yetu. Walikuwa watu watumishi wa serikali moja. Lakini wakati walipojitoa mule mkikundi cha serikali wakaanza kuitwa waasi. Biblia inatuambia kuasi ni kutenda dhambi. Adamu alipofanya dhambi aliasi, aliachana na Mungu. Mungu akaona waasi, nitafanya namna gani? Huyu mtu alidanganyika. Na kama alidanganyika Adamu, mimi nitafanya namna gani? Wakati alienda kukutana Adamu anakimbilia mpori, akamuita Adamu, Adamu, Adamu. Adamu akaitika. Uko wapi? Simi niko hapa. Njoo. Simi niko uchi, siwezi kuja mbele yako. Mungu akamwambia, ulitambua na nini kama uko uchi? Ulijua na nini kama uko uchi? Adamu alizuia, yule mwanamke ulionidanganya, ulionipa amenidanganya. Mungu aliregrete sana, kuregrete tunaweza kusema nini mkiswahili?
Alisikitika sana. Alisikitika sana.
Alisikitika sana. Mungu alisikitika, kaona nimedanganyika. Biblia inasema Mungu alisema nilidanganyika. Niliumba mwanadamu mwenye kunifanana, sasa ananigeuka hivi. Ananiasi. Mungu alikasirika. Kule ukasirika, Adamu alipoenda hivi Mungu tena kumwangalia, akaona Mungu wakati alienda na hasira, akaona basi. Lakini mwisho Mungu akajuta tena. Mimi nimefanya nini? Ule ni mtu niliumba. Na kama amenikosea, amekosa, nitafanya namna gani? Kwa kwenda kumusolicite pale. Nasema nini? Kwenda
Kumrudilia,
kumshawishi anirudilie. Nitafanya namna gani? Mungu akaona sisi tuna mikono, tuna miguu, tuna kichwa, tuna macho. Akatuma kiungo chake kimoja, ndio Yesu Kristo. Ni kiungo cha Mungu. Watu wanasema Mungu anazala, Mungu anazala, Mungu anaweza kuzaa. Mwili sina mkono, sina mguu, sina macho. Yote inaitwa nini? Ni mwili. Mungu akamtuma Yesu Kristo kama kiungo chake kimoja. Ni mtume nani aende aokoe ulimwengu? Yesu akasema mimi nitaenda. Mimi mguu nitaenda. Mguu kama ilienda, iliacha mkono. Mguu kama ilienda, iliacha macho. Kumbe Yesu ni Mungu. Bwana sifiwe.
Amena.
Yesu akaja ulimwenguni akasema mimi nitaenda kuokoa ulimwengu. Lakini alijua kwamba Adamu iko mikono sasa, naongozwa sasa na shetani na kwenda kumsulisite kule, kumshawishi haache shetani, hajue kwamba shetani ni shetani, iko hapa duniani sababu ya makosa aliyofanya akatupwa hapa duniani. Shetani hata muachilia, utaenda huko watakuua tu. Tukutana na mtu wanadamu hapa, mtu akikuua mtoto na wewe unamtafuta, wengine wanatafuta njia za kumuua vile vile. Wale hawajamjua, hawajua neno la Mungu. Wako na uana, akimuuia mtoto na yeye anamuua. Akimuuia bibi na yeye anamuua. Akikuumiza mkono unatafuta njia na wewe ya kumuua. Haiko vile. Sasa Adamu alienda, wakati alitupwa alikutana shetani kukule. Ikawa kiungo kimoja, shetani akamuunganisha na yeye pamoja. Akawa anamtumikisha makazi ya kila aina. Sasa aliposikia Yesu anakuja, shetani naye aliona wivu tena. Huyu mtu anakuja kunitolea mtumishi wangu mwenyewe niko natumikisha. Huyu Adamu anakuwa mtumishi yangu, niko namtumikisha kazi zote zile. Sasa huyu mtu tumuue. Wakafanya shauri ya kumuua Yesu. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu sisi tutoke katika utumwa wa dhambi. Shetani alitufunga macho tusione Mungu. Kitu cha kwanza alileta, alikuja kufunga macho, kutufunga macho tusione Mungu. Akafunga masikio tusisikie hata neno la Mungu. Yesu alipokuja akaanza kuhubiri maneno ya Mungu aliyomtuma. Watu wakashituka, kumbe kuna baba aliyetuzaa. Mtoto kama mama yake anazaa mtoto leo na mtoto na yeye mama anakufa. Ule mtoto anajuaga mama yake. Asipoambiliwa huyu ndio baba yako, mpaka ambiliwe huyu sio mama yako, mama yako alikuzaa akafariki, huyu ni mlezi tu, ni mama wa kambo, lakini aliyekuzaa alifariki. Huyu si mama yako, ni mama yako ya kambo. Yesu alikuja kutangaza kumwambia huyu shetani ni mlezi, anakudanganya. Baba yako iko, aliyekuumba ni Mungu aliyeumba vitu vyote.
Amen.
Ule mtoto kushituka, kweli kumbe baba yupo, kumbe mama yupo. Watu wakamgeukia Mungu. Shetani aliposikia hivyo ndo akaanza kuwinda Yesu sasa, mpaka kufikia Yesu, sababu alijitoa, alijua kwamba nitaenda kumwokoa mwanadamu na huyu shetani, hawa wanadamu, huyu shetani hatasikia haya maneno, hatapendezwa nayo, hatanitafuta, hataniua, na nitakubali kufa kwa ajili ya niokoe wanadamu katika dhambi zao. Bwana sifiwe. Hiyo ndio shabaha yetu. Kama tunaingia hapa olela olela, haujue msingi yako ya wokovu. Hiyo ndio msingi ya wokovu. Na kama Yesu alikufa kwa ajili yetu, ile siku tulipojua kwamba baba yetu yupo, Mungu yupo, aliyetuumba, aliyetulea, na nasema wende waambie ninawawekea makao, manyumba yao, vitu vyote vipo nawawekea. Yoyote mwenye kunisikia, mwenye kutii neno langu na kunyenyekea, huyu tutakula naye sahani moja. Bwana sifiwe.
Amen.
Kama Yesu alikuja kutangaza hayo maneno na sisi tukampokea. Mungu hakuishia hapo. Akasema wote ambao watanipokea hao nitawafanya kuwa wana wa Mungu. Sisi tumekuwa taifa jipya. Sio taifa ambalo lilizaliwa kwa mwili. Kwa mwili tunaoa wanawake, wanawake wanaolewa na wanaume, tunazaa watoto. Wale watoto wanazaliwa kwa mwili. Lakini sisi tumekuwa watoto wa Mungu kwa imani. Bwana sifiwe.
Amen.
Tumekuwa watoto wa Mungu kwa imani. Mungu mwenyewe alisema hatageuka. Ninyi sasa mmekuwa watoto wangu, mmekuwa taifa jipya. Hivi tuko mudunia, anasema nyinyi muko mudunia, lakini nyinyi si wa dunia hii. Muko katika hii ulimwengu, lakini nyinyi hamuko mwa hii ulimwengu. Kwa mwili tuko ndani ya ulimwengu, tuko mudunia kwa mwili, lakini kwa roho sisi tuko kabila ya Mungu. Bwana sifiwe. Kwa sababu Mungu mwenyewe alisema nyinyi mtakuwa watoto wangu. Tumekuwa taifa jipya. Kwa hilo ufalme, anasema ufalme wangu uko hapa duniani. Sisi ni kama vile taifa ya Yesu Kristo, tuko ndani ya taifa lake hapa duniani. Bwana sifiwe. Na kama tuko taifa lake, alituokoa tukafurahi, alitutoa katika mikono ya shetani, alitutoa katika utumwa wa dhambi. Unajua utumwa wa dhambi, kuku watu wanafanya dhambi, lakini wako naomba Mungu, mie hii tabia mimi nitaiweza kuiacha namna gani? Wapi? Anapima ajitoe wapi? Hata tunaona hawa wenzetu wenye tunasema dhambi ambazo tunaona, wenye kufuta sigara, wenye kunywa pombe, anakaa chini, mimi pombe mie, mimi hii pombe itaachana nayo mimi. Hii sasa akikaa kimya anaona kaguu tena kanakuja, kahamu kapombe, acha nikamate hata vere moja tu. Anaenda kukamata vere moja, mwisho anafika mbili, tena anafika mtatu. Niko napenda niache pombe, lakini ninashindwa na kuacha pombe. Na dhambi inaweka mtu utumwa. Dhambi inaweka mtu utumwa. Usipofanya vile, roho inaona unakosa amani. Kila dhambi. Dhambi inaweka mtu utumwa. Mfanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na kama sisi tuliokolewa, Mungu akasema ninyi sasa mmekuwa taifa langu, mmekuwa watoto wangu. Na kama tumekuwa watoto wake, tunapata, tunalima, tunavuna, tunatumika kazi. Akasema sasa ninyi mu maisha yenu yote hapo duniani mtakuwa mnapata mapato hayo, lakini mtakuwa natoa cha kumi. Kwa furaha ile ya wokovu tukasema ndio. Mungu kiniokoa, hiyo sehemu ya kumi nitaitoa. Ni nani mwenye hajasema hivi tangu azaliwe, Mungu kinipa hiki nitakutolea kenye nitapata? Nani mwenye hajasema? Huyu mwenye hajasema hivi aweke mkono juu. Mwenye hajasema kwamba mimi Mungu, mimi fulani, nikipata kazi Mungu sitakusahau. Wakati tulikuwa Afrika makambi, Mungu ukinifikisha huku Ulaya, huku Marekani au sehemu zingine zote zile, sijui kenye nitakupa. Haya maneno tulikuwa tunayasema wazi wazi mbele ya watu na mbele ya Mungu. Na Mungu anasema mimi kweli nyinyi ni watoto wangu. Mimi nalisha ndege, nalisha wanyama, hawana mashamba, wandege hawana mashamba, wanyama hawana mashamba, samaki hawana mashamba. Kifu nyinyi watoto wangu, mtashindwa na kuwalisha? Mtashindwa na kuwapatia mahitaji yenu? Mungu akatujibia. Ndugu zangu, Mungu naangalia kwa video. Watu wenzetu wako huko, tunasikia Goma huko. Usikie habari ku radio. Isikufikie wewe. Watu wanahangaika. Mimi nilikuwa muvita mu makumi, yani vita yangu ya kwanza kuona kabisa ni 64. 64. 64, maana yake 64 vita ilianza Shaba. Wakatange wakaanza wakajitoa gouvernement ya Mobutu, watu wa Shaba wakaanza kupigana na Mobutu.
Na Mobutu eh? Na Mobutu ndio alikuwa Mobutu. Wakashindwa. Vita ya Mulele ikaingia 74, 64. Hizi ndege hizi mambio ilitupiga sie. Ai mambio munasikia munaona iko raha mtu bana anaingia ndani ambio ikikupiga. Yeye ambio ingali hapa inaanza kuona mtu mwenye kwa Chicago.
Ikupiga.
Iko hapa anaanza kukuona wewe uko Chicago. Na wewe ndiye analenga wewe ya kuue.
Anakupitua.
Hivi vita mnasikia Goma, mnasikia kama hadithi. Kama mimi nikiviona hivi silali usingizi. Ambio ziko zinawinda watu, ukiingia hapa nayo inaenda huko. Akiona unaenda huko. Tulikuwa tunafanya ambio inaenda kule na wewe unatoka kule na kuja kuikala hapa. Jua anaacha kuona kule. Si anaacha kuona pale, anakuja kupiga hapa. Wewe yeye kwenda kule, wewe sasa na wewe unaenda kule kwenye naenda. Naenda kuikala hapa. Kuta masasi naanza kukupiga huko. Kwa tuna kuanza asubuhi mpaka jioni ambiko na kupiga na wewe hapa. Sasa hawa wa ndugu zetu wenye kuwa Kongo wako mshida. Na sisi kama watoto wa Mungu, Mungu alitufikisha huku. Lakini sisi hatukumbuke mateso ambao iliyotutoa kule. Tunakuwa mkuona, niko naangalia kwa mtandao naona wanawake. Mnasema wanasema nini? Banafanya tena mwe wanasema sikukuu kama wanasema banamuke yako. Maendeleo. Maendeleo ya wanawake, maendeleo kweli. Mama yako kumshimu kule bako na muwinda bamuue baba yako na mjomba yako. Wewe furaha maendeleo. Wewe upeke hata ukibaki utazala watu 50. Lakini sisi tunajifurahisha tu. Mama maendeleo, mama maendeleo, mama maendeleo. Kweli tuko na maendeleo si? Unaona tuko na maendeleo. Kongo hivi hapakuvote, hapakufanya sikukuu ya bakina mama. Ilikuwa jana ya bakina mama mdunia.
Hayafika. Tarehe 8 mwezi wa 3.
Mwezi ya 3 Lakini kulikuwa siku nyingine ya wamama. Kulikuwa sikukuu ya wamama. Na wale wamama wa Kongo walisema sisi hatutafanya sikukuu na wenzetu wako mashimo. Kumbe wandugu, sisi Mungu anatupenda. Na tukisema tunapenda Mungu pasipo matendo, kupenda kwetu kwa kupenda Mungu hakuna, ni kwa midomo tu. Mungu akufurahie. Tunapaswa tuonyeshe matendo yetu ya kumwonyesha Mungu kwa matendo. Imani pasipo matendo imekufa. Lazima upendo iwe na mizizi. Tuonyeshe sisi kama tunampenda Mungu. Yesu alitoa uhai wake kwa kutupenda sisi wanadamu. Alijitoa akafa kifo cha hovyo cha kudharauliwa sababu ya kutupenda. Na sisi kama tunampenda tuonyeshe upendo kwa kila chochote, kila anachotuambia tufanye, tufanye. Soma Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 mstari mwisho 20. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Tuangalie imani na matendo.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mmoja wenu akawaambia, nendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya kimwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Okay. Bwana tuhurumie. Leo unaweza uko nasikia njaa. Bwana, mimi niko nasikia njaa sana hivi, naona roho karibu ikatike kabisa. Niko nasikia njaa sana. Uko nasikia njaa. Anakukamata, anakubeba, sema wote moto hapo. Ile njaa itaisha. Wewe uko nasikia njaa, yeye anakuambia wote moto. Usikie kajoto. Njaa itaisha? Nyimbo na maneno haitatosha. Mbali mwenendo ulio safi utamvuta ndugu yako. Kwa ndugu, huyu Yesu alizaliwa na mwili kama mwanadamu. Mungu alijiingiza ndani ya mtu mwanamke, sababu Mungu anaweza kugeuka kila kitu chochote kila awezavyo kugeuka. Kwa nini Mungu? Mungu ni Mungu, anaweza kugeuka chui, anaweza kugeuka tembo, anaweza kugeuka jiwe, anaweza kugeuka kila kitu. Wachawi si wanageuka pusi, anageuka mbuzi, anageuka kisha Mungu. Kifu Mungu sasa. Mungu alijigeuza kuwa mwanadamu. Sababu angegeuza, angekuwa simba, hangejongelea Adamu. Hangejongelea nani pale? Akili inaenda mbali. Mungu angekuwa simba, hangejongelea mwanadamu, tungemkimbia. Angekuwa chui, tungemkimbia. Angekuwa mlima, tungesema kitufanane. Lakini Mungu alikuja kuingia kwa mwanadamu, sababu mwanadamu ni kiumbe alichokifanya kenye kumfanana. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tujue imani pasipo matendo inakufa. Una imani, unampenda Yesu kwa imani, nampenda Yesu, lakini haonyeshe matendo yako, ile imani yako haina kazi. Leo mimi ninasema hapa, niko natangaza Yesu ni mfalme, nampenda Yesu, namwamini Yesu. Kesho niko mchawi, mtakubali kama nampenda Yesu? Mkisikia yule bwana mzee amekamatiwa usharati, mtakubali kama ninasema maneno ya kweli? Au mtakubali kama namwamini Yesu? Imani pasipo matendo imekufa. Kama nikakaa hapa mimi nina imani na huko naenda hovyo, hauna imani. Imani yako haionyeshi matendo. Imani lazima iendane na matendo, na matendo nayo lazima iendane na imani. Kuna watu wanafanya vizuri duniani, kuna watu wapole, kuna watu hawajui kudhulumu, hawawezi kutukanana, hawafanye dhambi, hawafanye mambo yote, hawako wachawi, hawauane. Lakini wakati hana imani, hamwamini Yesu Kristo, na yeye hana nafasi mbele ya Mungu. Bwana tuhurumie. Imani pasipo matendo imekufa, na matendo pasipo imani nayo imekufa. Unaweza kuwa mpole sana lakini umjue Yesu, utaenda kwa shetani tu. Fulani ni mpole, mimi nakuwaga mpole, sifikake kwa mtu, sikulake kwa mtu, sitembeake kwa mtu, lakini haumjue Yesu. Usipomwamini Yesu, asiniamini, hana uzima wa milele. Yoyote atakayeniamini huyu atapata uzima wa milele. Maana imani pamoja na matendo, matendo pamoja na imani, hapo ndipo tutamuona Yesu Kristo. Wandugu, kweli tujue kwamba Mungu anatupenda na sisi tuonyeshe upendo kwa Mungu. Sehemu ya 10 hapa kuna watumishi wangapi ambao wanatumika? Pandishe mikono. Naona umoja watapandisha mikono. Tupandishe mikono tuone. Pandisha yoyote yule ambaye anajua anatumika weke mkono. Hapa kote hapa kuna mwenye anatumika. Pandisha mkono mama. Hii ni somo hii inaweza kukusaidia. Pandishe mikono nione, tutahesabia. Mwalimu tupandishe Bwana Hasani, hesabia mikono kwanza. Hesabia mikono. Palishe mikono tuone, usione haya.
Ni kama wote.
15, 16. Mikono 16 ya watu ambao Mungu alisikia akawapatia, akajibia maombi yao. Wakati ulikuwa hujapata kazi, ulikuwa unalia, Mungu nimefanya nini? Nimekosea nini? Nifanye nini mimi? Mungu akakusikia, sema huyu mtoto wangu analia, huyu ni mtoto wangu analia kweli. Kazi ukapata. Siku nitapata kazi mimi, Mungu nitakutolea. Anakuambia ku 1000 utoe 100. Utoe ku 1000 utoe 100. Ku 100 utoe 10. Wewe unaona hii 10 ni mingi. Siku kukazi watakufanya hivi. Toka. Unaanza kusema Mungu mimi sasa mimi Mungu nifanye nini? Mungu naye ni mtu. Mungu naye anasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Bwana asifiwe. Yenyewe huwezi kufanyiwa, usifanyie Mungu. Sababu tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu ni mtu, kumbe Mungu ni mtu. Na mwenyewe anakupatia kidogo kula na kukumbuka. Najua huyu mtu ananipatia kidogo. Angepata mingi, angenipa mingi. Hivyo ananipa kidogo, hii kidogo ndio yenyewe anapata. Nitamuongeza kusudi akipata mingi na mimi nitapata mingi. Mjue hii siri nawaambia watoto wangu. Mnisamee na waita watoto wangu. Naweza kusema watoto wangu kwa imani. Mjue siri ya Mungu. Hii ni siri hii. Hivi ni siri. Wakati hatuwaambie hizi siri, tutasema mzee mlikuwa mnatuambia ambia tu vingine vingine, amkutuambia hivi. Na Biblia inatuambia useme, ukijua kweli usipoifanya unafanya dhambi. Na sisi tunajua tulitiki hii ni kweli. Mungu aliandika. Mungu hawezi kudanganya. Asema unijaribu katika njia hiyo kwa kunitolea. Mujaribu, nijaribu katika njia hiyo ya kunitolea, mutaona mkono wangu. Sasa unapenda Mungu akwambie nini? Munijaribu katika njia hiyo ya kunitolea, mutaona mkono wangu, mtawazidishia. Mungu hawezi atakudanganya nini? Atatudanganya nini sisi? Wandugu, tujue kutoa sehemu ya 10. Toa, Mungu atakujazia ingine. Siku utakosa kazi utamlilia tena Mungu, Baba angalia kazi inaisha, nitafanya nini? Ningeenda kanisa ningekutolea sehemu ya 10, si unajua kama nakwaka nakutolea. Sasa nitakutolea nini wakati sina kazi? Atakaa chini. Kweli. Mungu iko sababu iko sababu ile mwanadamu. Sababu anasema nyinyi wakati mfanyie watoto yenu hivi, nani anaweza kumpatia mtoto wake akiomba samaki ampe nyoka? Ni nani? Ipo. Kumbe kwa hiyo mjifunze kutoa sehemu ya 10. Mungu atakuzidishia. Usiangalie pesa hizi. Mko unalialia hapa hatuna pesa. Sasa kati ya mtoe sehemu za 10, sasa siku zinaenda wapi? Si mnasema sehemu ya 10 ukitoa ndio utaomba. Sasa zinaenda wapi? Kiuliza kila mtu hapa, mimi siwezi, sina hata mmea hivi, sina hata lugo, sina hata. Sasa wakati hautolee Mungu sehemu ya 10, uko na weka weka. Mbona haujawina sahani? Asani mbona hujawina tangu uko hapa miaka 10 asani? Nasema asani. Usiangalie asani. Kumbe watoto wa Mungu, hii ni siri nawaambia. Hii ni siri ya Mungu nawaambia. Hii ni kitu ambayo nilishuhudia. Niligonjwa mie, nilienda hospitali zote Burundi, Bujumbura, Bukavu, wapi, Kongo, sikuweza kupona. Lakini siku moja mtu wa Mungu mmoja alinifikia. Akasema wewe hautapona hii ugonjwa sababu namuibia Mungu. Mimi sitakuwekea mikono ya kukuombea. Aliambia hivi. Ilikuwa mama moja hivi. Mzee weye, hata mikono yangu sitakunyoshea kwa kukuombea, sababu unamuibia Mungu.
Penda ufanye nguvu zote uende ulipe hiyo deni. Sitakuwekea mikono hapa. Kulikuwa kumaombi na watu walikuwa wanapona sana. Nikaenda niko nalia sana. Nilikuwa najipanga kujenga nyumba yangu. Kwangu ni Uvira pale, Uvira ndio kwangu. Nilikuwa nishanunua majiwe, mastere ya mawe. Nikasema nitauzisha, nitafanya nini? Vitu vyote nilisha niligonjwa, mafranga zote zilienda kwa hospitali wapi wapi. Sina hata mguu tena. Nikauzisha ile majiwe yote. Nikakamata zile pesa. Mimi kufika sikuombewa. Sikuombewa mimi, sikuombewa. Nilipofika kumaombi kanyaga mkiwanja ya parcele ya maombi. Ule mama sema siamuliza, siyamwambia kwamba nililipa deni. Mimi niliona kwenye unakuja napona. Na tangu leo uanze kutumika kazi za Mungu hapa. Nikafanya hapo miaka 2 na miezi 7. Miaka 2 na miezi 7. Nilipona bila kutiliwa mikono. Sehemu ya 10 kumtolea Mungu, sehemu ya 10 kusema. Kuna watu ambao wanafanya naziri. Na hii naziri hiyo bila kuilipa, ndugu yangu, ni hatari. Na Mungu anadai mpaka ulipe. Kama mtu anakula deni na iko na uwezo wa kukulipa hiyo deni, unaweza kumsamea haraka? Ana uwezo wa kukulipa lakini anakataa kukulipa. Lakini mtu mwenyewe unaona hana mwaye, unaweza kusema bwana, huyu mtu basi nakusamehe sababu hauna mwaye. Lakini mtu mwenye kuwa na uwezo anakosa kulipa, unaona ni upuuzi. Tusiwe wanafiki. Kufika hapa kanisani, nampenda Yesu, nampenda Yesu, na kupenda kwako Yesu akuonekane, haina matendo. Sasa unampenda kwa njia gani? Anakulisha, unakula, unalala, anakushindia majaribu, anakuwekea kazi, anakuwekea uzima wa milele. Kwa wale ambao watashinda, ndugu zangu, mjue kutoa sehemu ya 10. Naulizaka contable pale, hii mwezi nyumba tujue kama tutalipa nini? Watu tuku watu 11. Hata tunapata 1800. Unalipa nyumba, unabakia na 700. Ile 700 toa sehemu ya 10. Lakini ile 700 unatoa sehemu ya 10, unatoa 70. Au unabakia na 1200, unatoa dolari 120. Inaweza kukombesha. Mko mnazibeba munjia za ovyo. Mnakamata zile pesa mnazibeba kwa shetani. Wengine wanazibeba kwa mashetani, wanazingiza mapombe. Anakamata sehemu yake ya 10, anaenda kupatia shetani. Nipe chupa, nipe chupa. Kutoka kule sema oh, hatuna franga tena. Sehemu yako ya 10 kuna trete na Lucifer. Siku utapata magumu. Mungu nisaidie, Mungu naye anakuangalia hivi. Nenda huko sikujue. Kwanza maombi ya mwenye dhambi ni makelele machoni pa Mungu. Wa ndugu wa mama, wimbo na maneno haitatosha. Kuimba kwaya hapa na kuimba nyimbo zingine, kuimba kwaya ni kwa lazima, lakini mjue kumtolea Mungu. Furaha yako siwe furaha ya upande mmoja. Kama unaona unaota moto wenyewe, unakonga moto hapo nje na kukubariki. Hii moto siko hapa, kifukutu ndio iko naingia hapa, lakini huku nyuma
Baridi.
kumbe tusome neno la mwisho, kitabu cha tusikie jinsi Mungu anatuambia hapa. Tusome Mithali 7 na mstari wa 2. Hii sura moja tu. Mithali 7 mstari wa 2.
Mithali 7 mstari wa 2 nasema, uzishike amri zangu ukaishi, Na sheria yangu kama mboni ya jicho lako.
Mjishike amri zangu mkaishi, Na sheria yangu kama mbone ya jicho lako. Mnajua mbone? Hao watoto wa vijana wajue mbone. Mnajua mbone?
Ndio.
Mbone ndo alikanye fanya jicho hivi. Angalia mwenzako. Mko ka kitu keusi eh? Mnakaona? Ile ndio inaitwa mbone ya jicho. Ile mbone ya jicho ile, mwanadamu kwa hii mbone yake kusema kitu kufikia hapa hivi, maana yake ibwa aksida. Kingali huku jicho inaanza kuona, unaanza kukwepa. Maana mwanadamu analinda mbone ya jicho. Maana ndio ampulu ya jicho hii. Si unaona ampulu tunaita ampulu kwa Kifaransa. Linda moyo wako kama vile mbone ya jicho yako. Linda sheria za Mungu, ulinde sheria za Mungu, uzichunge vile Mungu anavyosema, uvione kwamba ni vya lazima. Mungu hata shuka kwako akwambie kama hivi tunavyosema hapa. Aliacha anaandika kila kitu hapa. Sana najua wenye kumtafuta ni wengi. Maandiko ya Mungu, maandiko matakatifu ndio kinywa cha Mungu. Kwa hiyo wandugu wa mama, tujisikie kwamba Mungu anatudai sehemu ya 10. Na hii tena, hii wiki mwisho ya mwezi tena nitauliza kontable ya sahani wako unatoa. Ukipenda ukini na kuambia kama unampenda Yesu utatoa, usipompenda Yesu hautatoa. Na Bwana atuhurumie. Amen.
Amen. Amen.